Shwari.
Kama kawaida.
Nimekuwa mwandamizi.
Ah, ushakuwa mwandamizi.
Nakwaje?
Kama kawaida.
Alhamdulillah. Niambie.
Lazima wewe mwandamizi.
Nakubali. Twende baba.
Shwari.
Alhamdulillah, mshukuru Mungu.
Uko nyumbani mechi dhidi ya Simba kesho. Maandalizi yamekamilika kwa asilimia ngapi na nini wana COASTAL UNION wategemea kwenye mchezo wa kesho?
Ni 100% maandalizi yamekamilika. Leo ni siku ya mwisho, kesho ndo mchezo. Kwa hiyo hivi sasa tuweze na kuzungumza kuhusu maandalizi. Tumeshakamilisha maandalizi yetu 100% for sure. Kilichobaki ni kesho kuingia uwanjani saa 12:30, kutafuta matokeo, kutafuta alama tatu kwa jasho na damu. In fact tunafahamu mpinzani tunayokutana naye ni tough, quality players wa kutosha, benchi la ufundi lilosheheni, wataalamu wa kutosha. Lakini sasa ikija kwenye aim ya kutafuta alama tatu, nafikiri kwa sasa miongoni mwa kitu ambacho tuna shida nacho ni alama tatu, hakuna kingine zaidi ya hicho. Kwa hiyo haya yote ambayo yanathibitisha ubora wake, sisi hatutakuwa akilini mwetu. Tutaweka pembeni, tutafunga viatu vizuri, tutatoka jasho uwanjani na tutapata alama tatu inshallah.
Kwa nafasi mliopo hivi sasa, wanasema ni ngumu sana kucheza na COASTAL UNION ambayo inajinasua kushuka daraja, na hivyo tumeona kwenye michezo kadhaa ambayo mmecheza hapo nyuma, performance ya hali ya juu kweli kweli. Lakini Simba pia wanatambua hilo, ndio maana meneja wao habari akasema kwamba ni ngumu sana kucheza na timu ya aina hiyo, na hata mwalimu wao amesema hivyo. Kama mlicheza Dar es Salaam na mlijiamini vile mbele ya Young Africans, kesho hapa itakuwaje na mpo nyumbani mbele ya Simba?
Kwanza kuna kitu moja nikiweke sawa hapa.
Okay.
Unajua niliona hata namna ambavyo watu mnaizungumzia performance yetu. Ni performance ambayo tunayo kwa sababu tuko kwenye hatari wa kushuka Ukiangalia msimamo tuko nafasi ya 12.
daraja.
Nafasi ya 12 kuna nafasi ya 13 na 14 ambazo ni playoff ambayo sisi hatupo, sio? Walioko kwenye hatari ya kushuka daraja ni nafasi ya 15 na 16 ambao ni KMC na Prison, si ndio? Sasa mwenye hatari ya kushuka daraja hapo ni nani? Ni KMC na Prison ambao sisi hatupo. At least tunaweza kuikaribia nafasi ya kucheza playoff ambayo pia si nafasi nzuri. Kwa hiyo ni kweli tuna performance nzuri kwa sasa, lakini haichagizwi na uhatari wa kushuka daraja. Kwanza hilo haliwezekaniki, Sheikh. Katika kitu ambacho usifikirie Jadu, wewe na ndugu zako wa Lushoto wote, ni kwamba Coast itashuka daraja. Haiwezekani tukashuka daraja.
Ne vitabu.
Yani hiyo yani haiwezekani, si, hai, yani wewe hata uote wiki nzima hiyo ndoto haitoshi. Utalala zaidi ya wiki na utamaliza kuota. Hatuwezi tukashuka daraja, lakini tupo kwenye nafasi ambayo ni ya hatari, nafasi ambayo sio nzuri, sababu ukilegeza mechi chache pale ukaa kwenye zile namba za playoff, lolote inaweza ikatokea huko mbele. Unaweza kukutana mtu wa championship akaja amejipanga vizuri akakubutua mechi mbili home na away, si ndio? Ukashuka mtu akapanda ligi kuu. Turudi kwenye msingi wa swali.